Kasi, kuongeza kazi za ziada. Kazi ambazo zimeongezeka ni kama ifuatavyo. Kazi iliongezeka ujenzi wa mitambo ya kusukumia maji, yani booster station 2, lakini tuliongeza ujenzi wa nyumba za 2 za kuhifadhia mitambo ya kuongeza kasi ya kusukumia maji, ujenzi wa fence kwenye maeneo mawili ya mitambo ya kuongeza kasi ya maji, yani booster station, pamoja na kisima cha Minyala, ununuzi wa pampu 2 na kuzifunga, kubadilisha mtandao wa mabomba madogo yani milimita 75 kwenda milimita 90 na milimita 110 eneo la Minyala urefu wa kilomita 3. Lakini kwa ni kulaza mabomba ya inchi 2 pamoja na nusu inchi, yani 63 milimita pamoja na 50 milimita kwenye kitongoji cha Mchewa pamoja na kwenye kitongoji cha Mchewa ambayo ni kilomita 3.5. Vile vile gharama ya kazi ya nyongeza ilikuwa ni shilingi milioni 219,320. Hizi kazi ambazo nimezitaja hapo juu ni kazi za nyongeza ambapo gharama yake ya kazi ya nyongeza ilikuwa ni hii hapa. Lakini changamoto ambazo zilijitokeza. Changamoto ya kwanza, kulikuwa na changamoto ya usanifu ambapo ilipelekea mradi kuchelewa kuisha kama ilivyokuwa inatakiwa kuisha kwenye mkataba. Lakini kulikuwa na changamoto za nishati, kwa hiyo mpaka sasa hivi nakabiliana nayo changamoto ya nishati ya umeme. Kuna baadhi ya maeneo sola zinashindwa kufanya kazi. Lakini upatikanaji wa fedha kwa wakati ilikuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea mradi huu kuchelewa. Lakini uharibifu wa miundombinu pamoja na uungaji wa matawi ya binafsi kiholela, hizi ni miongoni mwa changamoto ambazo zilikuwa zinakabiliwa na huu mradi. Lakini utatuzi wa changamoto na mpango kazi kwa sasa, sisi kama RUWASA, kutokana na sheria mpya ya usimamizi wa mradi wa maji vijijini kubadilika, ambapo sasa majukumu ya maji vijijini yanasimamiwa na wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira, yani RUWASA. RUWASA ilipokea barua kutoka kwa mkandarasi ambayo ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 10, mkandarasi akiomba kukabidhi mradi. Hivyo sasa RUWASA kutokana ule mwezi wa 10 wa 11 kuwa na masuala ya uchaguzi, tulimwandikia barua kuahirisha yeye kutukabidhi mradi, yani kufanya hiyo project handover mpaka ambapo tutapita na mkandarasi pamoja na serikali ambayo imechaguliwa sasa, ili kujiridhisha ni kazi gani ambazo amezifanya zilizokamilika na kazi gani zenye mapungufu, ili tuone sasa namna ya kwenda mbele na kutatua changamoto ambazo zipo katika mradi huu. Kwa hiyo mpaka sasa bakaa iliyopo.